Mimi kwa majina naitwa Abubakar Msangi, ni mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wa malori Tanzania. Tukiwa katika mpaka huu wa Tunduma, tuna tatizo la madereva wetu ambao wamebeba magogo wakitokea Kongo. Madereva hawa kwa idadi yao kwa upande wa Zambia ambao wamezuiliwa wako 108, lakini pia tuna madereva ambao wamezuiliwa kule upande wa Kasumbalesa, upande wa Kongo Kasumbalesa, ambao wako 142. Madereva hawa wamepakia magogo mwanzoni mwa mwezi wa sita, na baadhi yao ambao wamefika hapa upande wa Nakonde walizuiliwa katika mji wa Chililabombwe ndani ya Zambia kwa zaidi ya siku 38 mpaka 40, na waliporuhusiwa kuja hapa ilikuwa ni wiki iliyopita. Walikuwa wanavuka, lakini bahati mbaya au bahati nzuri ikapatikana taarifa kwamba wasubiri. Kwa hiyo madereva hao walilazimika kurudi, na serikali ya Zambia kupitia ZRA pamoja na TRA waliweza kutushirikisha katika kuhakikisha kwamba madereva hawa wanarudisha magari parking. Halikuwa jambo rahisi kwa sababu madereva hawa wana dhiki kubwa, wameshateseka kiasi kikubwa. Lakini tulichokifanya ni kuwaeleza madereva hawa kwamba mamlaka za juu za Zambia ndio zimetoa maelekezo kwamba waendelee kusubiri. Lakini pia tumewasiliana na madereva wetu ambao wako 142 ambao wamekwama kule Kasumbalesa upande wa Kongo. Hatima yao haijulikani, lakini tatizo kubwa linalowakabili pale ni fedha za kujikimu. Hawa watu wako pale hawana fedha za kujikimu, pamoja na hawa walioko hapa wanapaswa kupewa fedha za kujikimu, ikiwa ni overstay zao ambazo wamekaa kwa muda mrefu. Lakini pia wengine ni wagonjwa, wengine wana hali ngumu kiasi kwamba wamekuja na Wazambia waliowakopesha fedha za kuweza kuishi huko ili waje wawalipe hapa. Lakini tumejaribu kwa namna moja au nyingine kuwasiliana na baadhi ya waajiri kuonyesha kwamba wataweza kutoa ushirikiano kwa ajili ya kuhakikisha madereva hawa wanapata stahiki zao, lakini bado limekuwa ni jambo gumu. Kwa kuwa jambo hili ni swala la nchi na nchi, madereva hawa hawana namna yoyote ya kuyaacha yale magari au kutolinda ule mzigo. Madereva hawa wako bado Zambia, wanaendelea kulinda yale magari na mzigo, lakini kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba wanapata pesa za kujikimu ili kuhakikisha kwamba wanaendelea kusubiri wakati mamlaka za juu za ZRA zitakapotoa maelekezo mengine, ima kama ni kushusha hayo magogo au ni kuwaruhusu. Limekuwa ni jambo gumu kiasi kwamba tumepaswa sasa kuiandikia serikali kupitia Wizara ya Kazi, ofisa mfawidhi wa kazi katika mkoa wa Mbeya. Tunaiomba serikali kupitia hawa kuhakikisha kwamba waajiri hawa wanawalipa madereva wetu hawa fedha za kujikimu, ikiwa ni pamoja na overstay zao, lakini pia wengine wanadai mishahara yao ya miezi ya nyuma. Wamejaribu kuomba walipwe mishahara hii ili waweze kuendesha familia zao, lakini bado limekuwa ni tatizo.
Mimi naitwa Avelini Frimini Mroso, ni dereva wa kampuni ya Ali na Konde. Tuko madereva 108, nawakilisha wengine ambao bado wamekwama Kasumbalesa mpakani mwa Kongo, mwa Zambia na Kongo, ambao wako 100 takriban 143. Naomba serikali chini ya mheshimiwa wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan basi watusaidie swala hili, iongee na waajiri wetu tuweze kupata stahiki zetu ili tuweze kujikimu katika maisha haya na tuweze kutoka upande wa Zambia tuweze kurudi makwetu nyumbani.
Kwa jina naitwa Stefano Batoni Mwegama, nikiwa kampuni ya Moto Transport. Mimi ni mmoja kati ya madereva ambao tupakia mzigo wa magogo kutoka Kongo kuja Zambia. Kwa ombi langu mango masiko na tulikuwa nani tunaomba serikali yetu iangalie pande wa pili. Sisi kama madereva, maana sisi hatuna hatia. Tuishije katika falizo wangu kama miezi 4 nje ya nchi na bila mshahara, bila overtime yote ile.
Tunaishi katika mazingira magumu na huwezi ukaacha gari ya mtu porini bali na lama ili tuweze kuishi, ili tuishi nani mageo mjini, basi angalau waajiri wetu uweze kutuangalia.
Mimi naitwa Bakari Andrew, ni dereva wa kampuni ya FP. Sisi hatujagoma kununi, ni Zambia imetuzuia kwamba wanadai haya magogo ni ya kwao, sio ya Kongo kama tulivyotoka. Maana sisi tumetoka haya magogo tumepakilia Kongo, tumekuja Zambia. Maana ili utoke Kongo uje Tanzania lazima upitie Zambia. Kwa hiyo magogo haya tumepakilia Kongo, lakini wa Zambia wanasema magogo haya ni ya kwao. Kwa wameyazuia kwa sababu wapate muafaka kati ya Tanzania, kati ya Zambia na Kongo. Tumeshaka miezi minne, familia inataabika na sisi madereva tunataabika. Tunadaiwa na wa Zambia kulipa parking, hela ya kula ya kukimu mahitaji nyumbani kule nao wanataabika. Tunaomba serikali ya Jamhuri ya Muungano Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu, tusaidie kilio chetu hichi, kwa sababu stahiki zetu zinapotea. Matajiri zetu tunawaambia watupe stahiki zetu, wanakataa kabisa kutupa stahiki zetu.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.